Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mara nyingi huwa twapenda kuwaona vijana wetu wakiendelea na sisi tukifurahikia maendeleo yao bila ya kuwata mbali. Mitume walikuwa namna hiyo kwa watoto wao, kwa wafuasi wao, wakiendelea wao wakibaki nyuma yao. Na nimechelewa kidogo kutahadhari nisiseme kwamba mimi musinipe nafasi, endeleeni nipate kuwasikiza, na mpaka ikatangazwa. Labda niliona kwamba nimetia Fatiha, nikasoma mlango, nikatia Fatiha tena, nikafungisha nikaha, nikaona hayo tayari yamenishufaia, lakini hayakunishufaia yote hayo. Alhamdulillah, tumefanya mambo ya kumridhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kutoka mwanzo wa hafla nimeona kwamba kuna nidhamu katika usomaji na sauti mzuri, na pia rama ilikuwa ikienda kwa adabu. Rama nyingine si rama za adabu, yani watu huteza na kujivundavunda na takasur kinyume cha anavyotaka Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tusidhani kwamba katika mambo haya tutafanya vile tutakavyo alafu tuseme sisi na mtume, mtume na sisi, itakuwa tumdanganya, hatakuwa na sisi. Lakini namna ilivyokwenda hafla imekwenda kwa nidhamu na rama zimekwenda vizuri kisawasawa, ile ndivyo inavyotakikana. Kisha mambo haya tulivyoyaona sisi na walivyoona wakubwa wetu, ambaye amebaki sasa ni ustadhi mwenye baba, kumeingia zitu zingi katika haya mambo. Ustadhi mwenye baba mimi na yeye mbalimbali sana, baina yangu mimi na yeye miaka 25, lakini mimi tu naona kwamba iko tofauti baina ya pale wakati nilipoyaona mimi na wakati huu ambapo yaendelea. Kwa hivyo tusiweni kutoa nafasi ya kuongeza mambo mpaka wale watu wasiotupenda wakapata sababu ya kututia ila. Ile haifai, ni makosa, itakuwa ni urongo, hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja nilivyomsikia Ustadh Muhammad akisema kwamba mwenye Badawi alikuwa maulidini riadha, na watu baada ya maulidi yale kusoma kumalizika wakaanza kusoma matwara ya Kiswahili, maulidi ya Kiswahili, mpaka ikafika wakati wa alfajiri. Imefika wakati wa alfajiri sasa, ikawa bado wao huendelea tu. Basi alitoka na mboko akawapiga simbo, alafu kumwambia warongo hamumpendi Mtume, ampenda Mtume huenda kuswali. Na yoyote ambaye uko hapa hivi sasa na haswali hampendi Mtume, hampendi Mtume, mrongo. Ampendaye Mtume huswali. Alivyosema yeye mwenyewe, ya Bilalu arihna biha. Kwa hivyo lazima tufanye bidii huku tukimsherehekea na huku tufanya bidii kuyafuata yale mambo yake. Kama alivyosema daktari hapa, kuna vijana wengi ambao wameanza kuinukia sasa. Kwa bahati mbaya umekuja wakati mbaya. Kwa bahati mbaya umekuja wakati mbaya, wakati ambapo fikra zimetangamana, hutambui sawa ni lipi. Leo tu nikiangalia simu nimeona mwanamke azungumza, Yaani aeleza kwamba wataka uhuru wao, wao pia wako katika kazi ya kusaidia wananchi, ya kutumikia wananchi. Kazi gani? Kazi ya kuuza miili yao. Kwa hivyo lazima tupewe ulinzi, lazima tutambulike kama watu wengine wanavyotambulika, watoa khidma kwa umma, na sisi tutambulike kwamba twatoa khidma ya umma ya kufanya uharibifu. Sasa hivi nimekaa hapa, rafiki yangu Haji Ayub amenitumia video. Nilipoiangalia ile video yaeleza kwamba msichana wa miaka 12 mamake alimpokonya simu kama punishment ili asiteze na ile simu. Basi ameiharibu nyumba nzima, amevunda vunda kila kitu, zioo mpaka chooni, nyumba nzima ameivunda vunda kwa sababu amepokonywa simu. Na hiki ndio kitu kimoja cha hatari, ni lazima tuwe na hadhari, wazazi pamoja na watoto. Simu sio simu, ni sumu, na ni kitu cha hatari. Na utanambia faida iko tele. Naam, mimi ni mmoja napata faida na simu, lakini je, wewe wafanya kama mimi? Au uenda wapi? Au application zako ni zipi? Au waingia katika nini? Leo mjukuu wangu, mimi na mjukuu wangu miaka 3, ajua mwenyewe kuingia mahali pa kuangalia wale katuni atakao. Akiekewa wengine asema hawa sio, mpaka aende mpaka afike mahali atakapo. Ndani ya madrasa nimeweka sheria kwamba mtoto mwanafunzi wa madrasa ambao wako boarding hawana ruhusa kutumia simu smartphone kabisa. Ana ruhusa kutumia kabambe tena siku ya Hamisi na Juma. Sasa wao hufanya kila namna, huweka kwa jirani, kisha wakatoka wakaenda wakapiga simu, hufita tine magodoro, kisha wakatoa usiku wakaangalia. Basi nikazishika zile simu. Baada ya kuzishika, mmoja akaja akaniambia, ustadhi, nipe simu yangu. Nikamwambia hii simu sitakupa, itakaa hapa kwa mara ya kwanza ili madrasa ikifungwa nikupe mwenyewe. Mara nyingine nikiishika naitia kwenye shimo la choo hivi ukiangalia. Akanambia utanipa ustadhi. Sasa nikaona huu sasa unitia ngumi. Asema nipe simu yangu. Nikamwambia ukikupa simu yako utakwenda zako. Akanambia sawa, nipe simu nende zangu. Sasa angalia kile kitu ambao chatia hatari katika maisha. Na hivi ndio hawa vijana kila mmoja hufanya bidii. Kijana wa madrasa huwa hana pesa ya kulipa kununua kitabu, lakini pesa kununua smartphone anayo. Sasa hii ni hatari ambayo nyinyi mumeingia ndani yake, na wazazi nao lazima wawe chonjo katika kuwazuia watu na hizi hatari. Hizi ni hatari sio kwa vijana, kwa watu wazima ni hatari. Watu wazima wenyewe ni hatari, kwa sababu wakiingia masaa yapotea, fikira zapotea, waingia mahali we ukisema ni hapa, ukishtuka masaa mawili yamekwisha, umekwenda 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 mpaka umeingia motoni. Wewe endelea. Watu wazima. Yaani imetokea siku la kusikitisha, mmoja katika mashehe huko Kinarani akamwambia kijana, hebu niangalie nitengezee hiyo simu yangu. Ule kijana akishika ile simu, ndani ya simu kuna picha mbaya chafu, na uko kwenye kinara cha maulidi. Kwa hivyo kuna hatari kubwa ya hiki kitu. Hiki kitu cha kusoma, cha kueleza we mwenyewe vile ulivyo. Hivi sasa ukinipa simu yako nikiangalia, nitakwambia we ni mtu aina gani, wapenda machafu gani, hata uwe nani. Sasa hivi Ukinipa tu nitaiangalia na zile picha zako nitaziona, nitajua wewe wapenda mambo kadhaa ambayo ndio haya. Hizi simu mahali twendapo sisi twaangaliwa, twachunguzwa. Watu humalizwa katika nchi na kupigwa mabomu kwa sababu ya simu. Wale watu waliokuwa kwa Qatar juzi, watu wa Hamas walikuwa wamefuatiliwa kwa simu na wakenda wakapigwa mabomu. Salama swala ndio iliwaokoa. Wakati wa swala waliziweka simu zao wakaondoka kwenda kuswali, mabomu yakapigwa pale nyumbani wakauawa wengine. Kwa hivyo huyu ni adui mkubwa, na hapa ndio huja Dajjal. Ule Dajjal mambo yake ni kama haya na ubaya wake ni kama huu. Sasa watu kijana mwangalia akaangalia simu, alafu baadaye wewe hata ukamsunua, akwambia akusukumia mkono hivi tu, wewe nenda kule kitu fulani, ngoja uangalia tu, hana akili, ulevi kabisa. Kwa hivyo ni lazima kitu hiki tusaidiane, tukicontrol baina ya wazazi na vijana, msione kwamba huonewa kukatazwa mambo kama haya. Watoto wa leo hakuna heshima kabisa, na ukitaka kujua hakuna heshima, nenda chooni. Ukifika chooni, wengine watakuvuja kwa hapa, ataingia chooni kwanza, kama hiki atakupita mpaka ende chooni. Nenda mferejini kutawadha, ukifika pale utakuta amesimama tele, na wewe kwa mbebe ondoka kuangalia wewe mzee nini wewe. Kwa hivyo ulimwengu umekuwa katika hali ya hatari. Walimu na mashekhe lazima tupatilize wakati. Walimu wa ubaya ni wengi zaidi kuliko walimu wa uzuri. Wanaofundisha machafu ni wengi zaidi kuliko wanaofundisha mazuri. Kwa hivyo sasa ni kumuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Jambo ambalo tumelifanya la nikaha hapa, jana nilikuwa katika maulidi wa Tamu na nilikuwa na Sheikh Muhammad Abrar. Tukasema hizi hafla za maulidi ni nzuri sana, lakini faida yake tunapata ndogo. Twaweza katika maulidi tukazua mambo mengi, tukazua biashara, tukazua mashindano, tukazua mambo ya kujuana, tukajua mambo ya faida katika maisha yetu. Yeye akasema, Ustadh Shami, mimi naona tufanye mpango kila maulidi yakisoma baada yake kuna barobaro 10, 12 waozeshwa. Na nikaizungumza jana hiyo, lakini Ustadh Jafar akasema naam, tutawaozesha kisha na ule mke tutampa kula pia. Maana ilikuwa ni barobaro halina kazi, la kuketi barabarani, la kuketi barazani, maskani, mogokaa, hiyo ni balaa. Kwa hivyo yote hayo tuweza tukayapanga katika maulidi, tuweza kupata pesa katika maulidi, tuweza kueleta mambo ya khairat. Hata kama hivyo, mimi nafikiri mara pili kuja kwenye hafla kuona nikaha ikifanywa Sheikh Muhammad Shabani. Ni hivyo? Hii ndio sunna nzuri. Hebu na nyinyi fanyeni maulidi mengine iwe hivyo. Mbali na kwamba kiasi fulani utasevu kwamba ile ile ya maulidi ndio hiyo hiyo ya harusi. Yaani jiwe moja umepiga ndege wawili. Na hivi tuna nikaha nyingine Matondoni ya Ustadh Abdallah, amuozesha mtoto wake Salim ambaye ni mwalimu wangu Salim Basalama, na kule kuna hauli. Siku ile ya hauli huyu Salim atafungishwa nikaha huko Matondoni. Hivyo hakuna haja ya kuharibu pesa katika lile lile jambo moja lifanywe hilo hilo. Nyinyi hufanya israfu na hamuna cha kufanyia. Ndaa huwa lakini hufanya israfu. Sasa lile moja likifanywa liweze kufanya na mambo mengine mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie, atuwezeshe kufuata nyendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nikaha hii ya Bwana Abdurrazak iwe ni yenye kufaulu na mke wake waweze kusikizana, na sote wakubwa kwa wadogo atupe masikizano, atupe malezi mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.